Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Vita baridi ilikuwa kipindi cha ugomvi kati ya makundi mawili ya dunia miaka 1945 mpaka 1989. Hii ni vita ya Cold War. Karibu ndani ya HMG. Upande mmoja zilikuwa nchi zilizoshikamana na Marekani. Kati ya nchi hizo nyingi zilikuwa ni za Ulaya Magharibi ambazo zilishikamana na umoja wa kujihami uliojulikana kama NATO. Upande mwingine nchi zilizoshikamana na umoja wa Kisovieti na madola ya Ulaya Mashariki. Pande zote mbili ziliunda majeshi makubwa na kuwa na silaha nyingi, lakini hazikuanzisha vita moja kwa moja, ila zilijaribu kutishana na kupeana matatizo kwa njia nyingine. Kipindi hiki kilikuwa ni maandalizi ya vita, lakini vita ya kijeshi havikuanza. Sababu muhimu ya kutoingia katika mapigano ya wazi ilikuwa ni akiba kubwa ya silaha za kinyuklia kila upande, na wote walijua kwamba vita vingeleta uharibifu mkubwa kabisa kwa nchi zote zinazoshiriki, hata kwa dunia yetu. Vita baridi vilianza baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Marekani, Uingereza na Ufaransa zilikuwa nchi washindi wa vita dhidi ya Ujerumani. Urusi ilikuwa na siasa ya kikomunisti, lakini washindi wengi walifuata siasa ya kidemokrasia pamoja na uchumi wa kibepari. Ikumbukwe kuwa Urusi ilijitoa kwenye vita vya kwanza vya dunia baada ya kufanya mapinduzi ya kikomunisti mnamo mwaka 1917, hivyo kuachana na ushiriki wa vita hivyo kwa mabepari. Nchi za Ulaya Mashariki pamoja na sehemu za Ulaya ya Kati zilikaliwa na jeshi la Kisovieti lililowahi kuwafukuza Wajerumani katika maeneo haya. Wasovieti waliunda serikali zilizoshikamana nao mara nyingi kwa njia ya uchaguzi bandia na kwa kuwalazimisha wanasiasa wa nchi kama Poland, Slovakia na Hungary kutii madai yao. Wapinzani walikamatwa na kufungwa. Katika kila nchi chama cha kikomunisti kiliingizwa katika serikali na vyama vingine vya kisiasa kuwekwa chini ya usimamizi wa kikomunisti ama washauri kutoka Usovieti. Mwaka 1949 kiongozi Mwingereza Winston Churchill alilalamika kwamba panzia la chuma ilitandikwa katika Ulaya kuanzia Stettin upande wa kaskazini hadi Trieste upande wa kusini, na nyuma yake huru ulikandamizwa. Viongozi wa nchi za magharibi waliona maendeleo yale kama tishio hata kwa nchi zao, ambako vyama vya kikomunisti vililenga pia kushika utawala, lakini kwa jumla zilishindwa bila usaidizi wa kijeshi, jinsi ilivyokuwa upande wa mashariki. Hapa nchi za Ulaya ya Magharibi zilishikamana pamoja kuzuia uenezaji wa Kisovieti katika nchi zao. Uhusiano mbaya ulianza mara baada ya ushindi ukaonekana kabisa mnamo miaka 1948 mpaka 1949 ambapo Wasovieti walijaribu kuwalazimisha Marekani na wenzao kuondoka katika Berlin ya Magharibi kwa kufunga barabara zote zilizounganisha mji huo na Ujerumani ya Magharibi na kuzuia vyakula visifike mjini tena. Marekani iliweza kulisha wakazi kwa njia ya daraja la angani na ndege zilileta bidhaa. Kabla ya tukio hili, jaribio la Umoja wa Kisovieti la kupanua upeo wake kwa kusaidiwa na mgambo wa kikomunisti katika Ugiriki na Uajemi kuanzia 1946 yalileta uchungu. Sababu nyingine za kuunda wasiwasi zilikuwa majaribio ya majasusi wa Warusi waliotafuta siri za silaha za nyuklia za Kimarekani. Nchi za Magharibi ziliunda muungano wa kijeshi wa NATO, North Atlantic Treaty Organization, wakiahidi kushikamana kama nchi yote ingeshambulia kutoka nje. Wasovieti walijibu kwa kuunganisha nchi zilizokuwa chini ya usimamizi wao katika mapatano ya Warsaw. Maungano haya ya kijeshi yalifuatwa na mapatano ya kiuchumi kila upande. Nchi zilizoanzisha NATO zilikuwa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ureno, Uholanzi, Ubelgiji, Luxembourg, Norway, Denmark, Iceland, Austria na Kanada. Mwaka 1954 Ujerumani ya Magharibi ilipokewa pia. Uturuki na Ugiriki zilijiunga pia. Nchi za mapatano ya Warsaw zilikuwa Umoja wa Kisovieti, Albania, Bulgaria, Poland, Romania, Slovakia, Hungary na Ujerumani ya Mashariki. Kila upande ulikuwa na nchi zilizoshirikiana nao bila kujiunga rasmi na mapatano yale. Umoja wa Kisovieti ulishikamana na Cuba, China, Korea Kaskazini na Mongolia. Marekani iliendelea kuwa na mapatano ya kijeshi na nchi nyingi kama Uajemi, Pakistan na Taiwan. Mwaka 1945 Marekani ilikuwa nchi pekee duniani yenye silaha za nyuklia, lakini Umoja wa Kisovieti uliweza kufuata mwaka 1949 ukalipua bomu la nyuklia. Kila upande uliendelea kutengeneza akiba kubwa ya silaha hizi hadi miaka 1980 idadi ya silaha hizi ilitosha kuharibu uhai wote duniani mara kadhaa. Kwa maana hiyo, ungeunganisha mabomu haya basi kila kitu kingekufa hapa mpaka sisimizi. Viongozi wa kijeshi na wa kisiasa walijua kwamba kulikuwa na uwezo wa kuharibu maadui.
Lakini walijua pia kwamba hata maadui wale walikuwa na uwezo huo huo na kila mmoja alijiandaa kabisa kurusha mabomu mengi kabla ya kufa mwenyewe. Kwa njia hii, hofu ya kifo cha nyuklia ilizuia kuanzishwa kwa vita moto kati ya pande mbili. Ikabakia kuwa vita baridi. Lakini hofu hii haikuzuia vita katika nchi mbalimbali ambapo Wasovieti na Marekani walisaidia upande mmoja dhidi ya marafiki wa upande mwingine. Mifano ya vita hiyo ni vita ya Korea na vita ya Vietnam au vita mbalimbali katika Afrika. Katika ramani unaona asili ya vita baridi duniani mnamo mwaka 1940, bluu na nyeusi nchi za NATO, bluu nyeupe nchi zilikuwa na mapatano ya kijeshi na Marekani, nyekundu kali nchi za mapatano ya Warsaw, nyekundu wastani nchi za kisoshalisti zenye makubaliano nao, nyekundu nyeupe nchi zenye mapatano mengine na Umoja wa Kisovieti, kijivu nchi ambazo hazifungamani na upande wowote ule. Maendeleo ya Afrika yaliasiliwa pia na vita baridi. Kwa ujumla, kila upande ulijaribu kuvuta nchi changa za Afrika upande wake. Kama serikali ilipatana na upande mmoja, upande mwingine mara nyingi ulikuwa tayari kusaidia wapinzani wa ndani kwa msaada wa silaha na pesa. Wapigania uhuru katika makoloni ya Ureno katika Msumbiji na Angola walipata msaada wa silaha na pesa kutoka nchi za Mashariki kwa sababu Ureno ilikuwa nchi ya NATO. Wapinzani hao walitazamwa na Magharibi kama komunisti na mawakala wa Sovieti. Hivyo Marekani ilisaidia Afrika ya Kusini, ingawa siasa ya ubaguzi wa rangi ilivunja haki za binadamu. Madikteta wengi Afrika walipata usaidizi wa upande mmoja au mwingine, wakitangaza tu kushikamana nao. Serikali ya Mobutu Sese wa Seseko katika Kongo ilisaidiwa na nchi za Magharibi kwa sababu Mobutu alijitangaza kama adui wa ukomunisti. Haile Mengistu Mariam wa Ethiopia alipata silaha na washauri kutoka upande wa Mashariki, na polisi asili ya Ujerumani ya Mashariki ilitoa ushauri kwa wapelelezi wa Ethiopia jinsi ya kutafuta wapinzani wa ndani. Hata kama serikali fulani ya Afrika iliharibu uchumi na kuvunja haki za binadamu, iliweza kutegemea usaidizi kutoka kwa upande mmoja wa vita baridi, ikijitangaza iko upande wake. Siad Barre alikuwa na mapatano na Umoja wa Kisovieti, hivyo Somalia ilihesabiwa kati ya nchi za upande wa kikomunisti. Baada ya Ethiopia kupatana na Wasovieti pia tangu mwaka 1974, Somalia iliyokuwa na fitina na jirani yake kuhusu eneo la Ogadeni ilihamia upande wa Marekani ikasaidiwa nayo. Viongozi mbalimbali walipigania uhuru walipata kimbilio katika nchi za Mashariki, wakapata nafasi ya kusoma na kujifunza matumizi ya silaha. Hii ilikuwa ni sababu moja kwa nini wengi walielekea itikadi ya usoshalisti na kujaribu mbinu za kisiasa na kiuchumi kufuatana na mfano wa wakomunisti wa Ulaya, hata kama siasa ya kwao haikuwa na matokeo mazuri nyumbani kwao. Mashindano ya kuongeza silaha mpya yalishinda uwezo wa uchumi wa nchi za kikomunisti. Katika miaka 1970 ilionekana kwamba uchumi wao ulibaki nyuma. Teknolojia mpya hazikuenea kwa sababu utawala wa kidikteta ulijaribu kusimamia mawasiliano yote kwa njia ya polisi na maendeleo yalikwama. Uchumi uliongozwa na serikali haukuweza kushindana na nguvu ya ubepari. Umoja wa Kisovieti ulitia nguvu jeshi na maendeleo ya silaha, lakini uwezo wa kiuchumi haukutosha. Katika miaka ya 1980 ilionekana kwamba nchi za Mashariki zilibaki nyuma sana. Katika nchi kadhaa wananchi walidai haki za binadamu. Poland iliona harakati ya wafanyakazi waliokataa uongozi wa komunisti wa kuanzisha chama cha Solidarity na kusababisha utawala wa kijeshi baada ya chama. Kiongozi mpya wa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev alielewa hasara ya kuporomoka kwa uchumi wake, akatafuta uelewa na Marekani ili kupunguza gharama za jeshi. Siasa mpya Glasnost iliruhusu kutoa maoni mbalimbali, ikaruhusu pia kiwango fulani cha upinzani dhidi ya viongozi. Gorbachev aliamua kutotisha tena nchi zilizoshikamana na Umoja wa Kisovieti kwa mashambulio ya kijeshi jinsi ilivyokuwa awali. Hapo nguvu za upinzani zilipata kipaumbele katika nchi kama Hungary na Poland. Viongozi wapya walielekea kuongeza haki za kidemokrasia, wakakubali vyama vipya na magazeti huru. Mwaka 1989 wananchi wa Ujerumani ya Mashariki walianza kuandamana, wakalazimisha uongozi wa chama cha kikomunisti kujiuzuru, na viongozi wapya walifungua ukuta wa Berlin uliowahi kutenganisha pande mbili za mji kwa miaka takribani 38. Anguko la ukuta wa Berlin lilikuwa dalili ya mwisho wa vita baridi na pia utawala wa kikomunisti katika nchi za Ulaya. Kote katika nchi za kikomunisti serikali ilianguka na viongozi wapya walichaguliwa na wananchi. Hapo ndio ukawa mwisho wa vita baridi. Hii ni HMG, tulikuwa tunaangazia vita baridi.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.